Na mjue sisi haswa kama viongozi wote wa Kakamega, sisi tunasimama na William Samoei Ruto, si namna hiyo? Iko mtu ambaye yeye wakati alikuwa anaongoza hata hii Kakamega alifika mara moja peke yake, anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Mnamjua? Mumwahi muona hapa Malava? Hata mnajua sura yake. Sasa yeye kazi yake imekwisha, wananchi wa Kenya wakachagua William Samoei Ruto, si namna hiyo? Yeye tunamwambia awache mambo ya kuvuruga William Samoei Ruto. Yeye alimaliza yake, ende yake wapi? Nyumbani. Yeye anaita vijana wetu, anawapatia pesa, anawaambia waende wasumbue William Samoei Ruto. Na sisi tunajua ni katika uongozi wa William Samoei Ruto ambaye tumeona maendeleo ikuja hapa. Hata hapa Malava, si mnajua ile barabara ya kutoka Malava kwenda Samizi mpaka Navakholo, si mnajua inatengenezwa? Watu wa Lurambi kule barabara kutoka Kakamega iende mpaka Musikoma, si mnajua inatengenezwa? Kule kwetu kutoka Tarbo inaenda mpaka pale inaitwa Sihendu. Hiyo yote tumepewa na William Samoei Ruto, si namna hiyo? Na nyinyi watu wa Malava hapa, William Samoei Ruto amewekea mradi pia mkubwa sana wa maji, si namna hiyo? Na ndio tunasema sisi hii yote hatukuwa iona katika uongozi wa Uhuru Kenyatta. Sasa namwambia Uhuru Kenyatta, wewe achana na sisi watu ya mkoa wa Magharibi, haukutusaidia, hatuna haja na wewe. Sisi tunajipanga na William Samoei Ruto, na tunajua pahali tutatolea uongozi. Sisi uongozi ni kujipanga, sio kelele, sio fitina, sio chuki. Uongozi sio matusi, uongozi ni kujipanga. Na sisi kama jamii ya mkoa wa Magharibi tunajipanga na William Samoei Ruto, na mwaka wa 2032 sisi tunachukua uongozi wa Kenya. Si namna hiyo? Hebu nione mikono ya Elfas kwanza, mikono ya Elfas. Nione mikono ya Italanyi, tutam ya Italanyi. Nione mikono ya William Samoei Ruto. Asante. Kakunga oye! Vijana fire! Kina mama hai. Leo naona mmekuja kwa wingi kabisa. Si namna hiyo? MCA wetu West Kabras ni nani? Ni nani? Ni nani? Sasa mimi natoka kule Likuyani na watu ya Likuyani wameniambia nikuje niwaambie watu wa West Kabras kwamba mchague Elfas kwa sababu yeye ndiye atafanya kazi na gavana. Ni kweli? Mukijaribu mchague wengine, wao wanapinga gavana na gavana ndiye yako na kikapu ya pesa, mtapata maendeleo kweli? Tutachagua Elfas afanye kazi na gavana Fernandes Barasa ili awaletee maendeleo. Na mimi najua katika nafasi ya ubunge nyinyi mliweka tick, si namna hiyo? Mkachagua huyu ndugu yetu ambaye anafanya kazi na Rais William Samoei Ruto. Sasa nyinyi watu wa Malava mtapata nini? Maendeleo, si namna hiyo? Sasa tumerudi hapa chini, ni lazima tuchague kiongozi ambaye atashirikiana na viongozi wengine, ambaye atashirikiana na gavana, sababu gavana ndiye yako na pesa ya maendeleo. Na mkimchagua huyu Elfas, yeye tunajua kwa hakika kwamba yeye ataweza kuteremsha hapa maendeleo, mpate barabara, mpate maji, mpate stima, si namna hiyo?